Nadhani meneja pia tusizungumzie sana hiyo kwa sababu tunabidi mpaka tumtafute mtu ambaye anahusiana na masuala ya dini kwa undani zaidi atuelezee. Nadhani kwamba tungeendelea na issue ya Harmonize na Abigail Chams, imekuwa ikizungumziwa sana na viashiria vingi sana vinaonekana, pictures, videos za moment wakiwa pamoja. Sasa wewe ni mtu wa karibu sana wa Harmonize, tupe majibu yako.
Mimi kwa upande wangu kila siku huwaga nazungumzia kwamba mahusiano na heshimu sana. Abby Chams akiwa shemeji yetu itakuwa sawa. Kama hatakuwa shemeji yetu itakuwa vizuri. Umenyelewa sentence yangu?
Akiwa shemeji yako sawa, kama sipokuwa shemeji yako itakuwa vizuri zaidi.
Zaidi. Ushanyelewa hapo?
Nishakuelewa. Kwa nini zaidi?
Nikwambie kitu. Hata mimi leo hii ukiniuliza ni msichana gani wa kisasa anayejitambua, anayejielewa, aliyetunzwa na mamaye, Abby Chams. Kwa hiyo kila mwanaume ana ndoto za kuwa na yule mtoto. Wewe Abby Chams ushamwona klabu? Abby Chams ushamwona Zula kwa waandishi wanampiga picha? Mimi Abby Chams mara nyingi namuona kabisa anaingia studio anaondoka basi. Hivyo tu ndo nachokiona mimi. Ametunzwa na mamaye. Mtoto kapelekwa shule. Mtoto kapewa maadili. Mtoto Mungu kamtunuku. Umeona sauti ile? Ndio uko naye ndani. Wewe unatoka ndani. Babu vipi wewe?
Kwa hiyo
Unajua kuna kizuri afu kuna bora. Hivi ni vitu vitu tofauti.
Kuna kizuri na bora.
Alafu kuna bora.
Mtu elezea.
Kizuri na bora.
Bora.
Kizuri tunachiona tu machoni. Kile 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 kile. Lakini ndani kina ubora. Sasa Abby Chams ni bora. Umeelewa?
Sio kizuri, ni kibora.
Abby Chams ni bora. Ukiambiwa neno bora maana yake hayo ni maadili ya family, maadili ya Allah, maadili ya kila mtu aliyomzunguka. Ametunukiwa na mizimu yule. Wewe umeshaona Abby Chams ana mpenzi? Toka umjue. Abby Chams. Wewe nikuuliza, au mwandishi gani hapa uchwani anajifanya amebobea akamwona Abby Chams ana mchumba?
Harmonize tumeona.
Sasa je? Kwa hiyo tajiri akimchukua mwanamke, mimi mwenyewe naenda kuchoma ubani pale.
Fresh.
Mtoto ana 2000 yule.
Lakini kuna watu wanasema kwamba mbona Harmonize mdogo sana yule.
Harmonize mwenyewe si mdogo. Harmonize miaka 30 ana.
Yule
Harmonize mpaka sasa hivi ana miaka sijui 28, sijui 29.
Akatimiza juzi 30.
30 eh? Abby Chams ana miaka mingapi?
Hata 23 hajafika.
23 hajafika eh? Bleach la Kikongo na Harmonize nani alikuwa mkubwa? Unacheka nini sasa? Nakuuliza. Zari na Diamond nani alikuwa mkubwa?
Zari.
Mapenzi hayahusiani na namba. Mapenzi ni moyo wako na moyo wa yule. Mapenzi hayahusiani pesa. Mapenzi ni kupendana. Sawa? Mwanamke japo kwamba wewe una pesa zako, lakini kwanza ataanza na moyo wako, then ndo aje kwenye pesa. Ataanza kutengeneza kwanza moyo wako. Sawa una kipato, sawa wewe handsome boy, sawa wewe blazameni, kila mchumba anakutaka wewe. Lakini kuna mchumba mmoja atajitokeza, si ndio bana? Atakuweka wewe sawa kwanza kwenye utima wa moyo wako. Baada ya hapo ndo anakuja kuokota. Sawa. Sasa wale wote ambaye Harmonize alikuwa amepitia, wale walikuwa ni wazuri, sio bora. You know what I'm saying? Kwa hiyo Chams, Abi kama akiwa mama mjengo itapendeza zaidi kwa sababu wanaendana, wote ni wadogo. Sawa. Abby Chams kama ana miaka 23 na miaka 24, basi ana linki kukaa na Harmonize. Umeelewa sijui? Kwa sababu Harmonize ana miaka 26, 27, no, ana miaka 26, 27, Harmonize ana miaka 26, 20, nisikilize basi, mbona haraka mwanangu? Harmonize ana miaka 26, 27, yuko na bleach la Kikongo.
Okay.
Haya, Wolper na Harmonize mkubwa nani?
Opa.
Na Wolper nani yule nani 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 nani, si ndio?
Mtindo. Au
Harmonize anakwambia nini? Ile mwanzo mwanzo nalijua kopa, moyo ukadondoka kwa Wolper, au sio bana? Wolper na Harmonize mkubwa nani? Anti zake na Yobo mkubwa nani? Mwambino na Zari mkubwa nani? Lakini Mwambino alivyokuwa na Tanasha alikuwa ameenda naye sex. Ni watu ambao wanaendana.
Miili, body, umri wao. Msoma sijui kama amemzidi mtu mwenzake miaka 3 4. You know what I'm saying? Umeelewa sijui? Kwa hiyo mapenzi hayahusiani na namba. Mapenzi ni upendo kati ya wewe na huyo mtu ambaye unapendana. Kwa hiyo Abby Chams, si ndio bana? Hii yani tena nikitoka hapa itabidi nilifanyie kazi hili swala. Sababu siku mbili tatu nilikabidhi, sikuweza kugonga gonga simu sana kule Ikulu. Si ndio bana? Lakini kwangu mimi Harmonize akiwa na Abby Chams itakuwa care sana.
Hebu tuizungumzie kapo yao. Ikija kuwa kweli kama wanavyosema, itakuwa ni kapo aina gani?
Itakuwa kapu namba, yani ile kapu itakuja kupindua kapu ya Bleach la Kikongo na Harmonize, itakuja kupindua kapu ya Posho Queen na Harmonize, itakuja kupindua kapu zote unazozijua wewe zinazomata sasa hivi hapa mjini. Hivyo unamjua Abby Chams wewe? Yaani Abby Chams ndo amekaa, hey, mama yangu.
Big Nyashi, small Nyashi.
Eh?
Big Nyashi, small Nyashi.
Size fulani hivi amazing. Kwani unajua ndio maana nasema kabisa mziki lazima uzungumziwe. Harmonize kuna baadhi ya tension anazitengeneza nyinyi mnashindwa kuelewa. Mara ya mwisho sema nilimwambia hapa yule demu wake Kalimama nani unamuita yule?
Malaika.
Malaika. Demu wake, demu wake, demu wake wikubaka nakwambia demu mchafu huyo. Demu nini sijui nini nini nini. Mimi nilipanic vile vile. Lakini kumbe mwisho wa siku Harmonize anatuchezea tu. Au sio bana? Yaani anakuchezea kisogoni huku. Unacheka tu huku lakini huku anayekuchezea umjui. Ni sawa na mtoto mdogo leo hii. Unaweza kumpa peni asubuhi aende nayo shule. Ukamuuliza peni iko wapi? Akamwambia peni baba haipo, ameficha huko. Wewe unaiona, lakini anakuambia haipo. Umesoma. Kwa hiyo inakuwa danganya toto. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye anaweza kutengeneza tension na sisi tukaamini na mwisho wa siku akaondoka na upepo. Na content anazotengeneza ndio tunakula wote mjini hapa.
Na huenda pia hii akawa ametengeneza pia.
Hii sijajua, ndio maana yani narudia sentence yangu. Akiwa mama mjengo itakuwa safi. Kama hatakuwa mama mjengo itakuwa vizuri zaidi. Sijui nielewa hapo. Ila kwangu mimi Harmonize akichukua yule mtoto ndio naamini kabisa kwamba kwanza wanaendana. Yule mtoto ana mambo mengi kuliko hao wengine hao ambao walikuwa wanamsumbua sumbua, anampigia simu niko gym, mara sometimes kumbe yuko gym, anampigia simu sio niko huku, kumbe yuko huku, na ile minyashi minyashi yao ile basi na wavuruga vuruga vidampu huko nini wenye pesa zao kidogo pressure unakuwa nayo, lakini ukiwa na big big small kama ile pale ile, mambo yanaenda good. Ndio maana nimkwambiaje, Abby Chams ni mtoto ambaye amelelewa na familia. Sawa bana? Mtoto kwanza unajua shule yake ameipata hivyo, unajua elimu ya Abby Chams ameipatia wapi?
Kasoma nje yule.
Amesoma nje. Sio Asia, dunia. Maana amesoma nje Oman, sijui Dubai hapo, sijui huko hata wewe mwenyewe unaenda bana. Huko kuna mawingu nakaa masaa kibao mpaka unajua zile. Unajua yes hapa naenda Ulaya. Wewe tu umeenda kwa Waarabu, Allah habibi, Allah habibi, leta hiyo. Wewe vipi? Waarabu wote tunawajua. Lakini mwisho wa siku Abby Chams ni mtoto ambaye ana maadili. Yaani kila mwanaume wa kisasa wa kibongo au uwe na pesa, usiwe na pesa, mimi mwenyewe namuelewa yule mtoto. Sema kipato tu sina.
Lakini nimesoma comment nyingi sana, wengine wanasema kwamba Harmonize ameamua kumleta dada yake na Zuu Konde kwa sababu ukiangalia age ya nani ya Abigail, ukimwangalia na Zuu ni kama Harmonize kamletea Zuu dada yake.
Sio kweli. Mimi mpenzi wangu ana miaka 22. Mimi na miaka 28. Mwanangu yule au ndugu yangu. Ninachokitaka mimi nakipata kwake. Namba hizo babu, hizo namba zipo tu. Hata Ulaya wachezaji wanadanganya namba. Wewe hujaona huyo mchezaji ana miaka 20 anasema mimi na miaka 23. Na mzungu anapitisha kwa sababu si mguu wako tu.
Mix hadi kulishana chakula.
Ndio maana nimekwambiaje? Tena bana, tena nikitoka hapa nitampigia mwanangu, mama mwanangu wewe chukua goma moja kwa moja. Mimi binafsi yangu nataka ile goma libaki Konde Gang. Umeelewa? Nataka Abby Chams au sio bana? Mzee wa mzee hivyo ulipiga goma moja inaitwaje lile?
Leave me alone. Akinipenda Mungu inatosha.
Akinipenda Mungu. Kwa hiyo wao Mungu akiwapenda inatosha, nyinyi wengine achana neni. Abby Chams na Harmonize akiwapenda Mungu inatosha. Au sio bana?
Ni kama walijimbia.
Ewa, uone. Afu unajua wale unajua kitambo wale mazoea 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 kubeng beng beng beng.
Mixa kulitana hadi Mbagala pale.
Kitambo sana. Afu Abby Chams anampenda Harmonize long time ago. Na mwenyewe sasa amekwambia anapenda watu rasta rasta. Sasa aliuliza mara ya mwisho anampenda, hata kama mimi mpenzi wangu mimi nampenda Asake, nikipewa nafasi ya kumpenda mwanaume mimi sasa ongea Abby Chams anampenda Asake. Asake ana miaka mingapi? Lakini Janja alimtaka Asake. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa nina uwezo wa kumuhimili huyu Asake na nikawa naye sehemu yoyote. Na Abby Chams ukimwangalia hivi kwa Harmonize ninavyomjua mimi ndo anamtia. Unajua pale pembeni pale kuna furaha moja imekaa pale imefunikwa hivi turubai hivi. Pale Konde Gang. Yeye ndo furaha yule.
Sasa Furaha ndo Abby Chams. Upo. Hivi nyinyi mmechukua Furaha mtoto au? Furaha ni mwanamke ambaye atampa furaha. Furaha ni mwanamke na Furaha ndo kile kibia kile pembeni, unajua kile kile chake cha kufunika funika kile. Kuna kigari, vile vigari viko viwili kile. Kimoja ndio kipo pale pembeni pale kimefunikwa funikwa. Achana na Defender ambayo juzi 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 nimeona mmoja wako anapiga piga naye kelele pale Konde Gang. Ile 400,000 au $400, 400 shillings, milioni 400 hiyo. Alafu nasema Harmonize sio msanii mkubwa, takataka mmoja. Wewe unalima samaki. Alafu juzi nimemwona mmepiga interview na nani? Alikuwa wapi yule Chibaba? Mwanangu kapotea sana kwenye game. Nimeona juzi, si wewe unapiga na interview. Anasema Harmonize akifanyaje? Niliangalia kidogo nikaona huu uchafu subiri nipite, lakini kuna kitu aliongea, alisema Harmonize hawezi aoneshe hati za nini? Aoneshe? Wewe unafikiri hati ya nyumba kama kwa hapa? Hivi nyinyi ana akili yule? Unajua itamani niwaite nimjibu, lakini nikaona nitampa ya time. Mimi nadhani yule angeendelea kukaa Mwanza alime sato, na ninamwambia kila siku. Namwambia hata kwenye media, namwambia hata PTV bana, namwambia mwanao atengeneze college aweze kupata hela. Sawa sijui. Wewe huwezi leo hii kushindana na Harmonize. Eti umwambie Harmonize hawezi sijui hawezi nini sijui.